Kwanza niseme nimekuwa bungeni toka bunge la 10 tukiwa na marehemu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Ni miongoni mwa wabunge ambao tumefanya nao kazi akiwa mbunge na baadaye akiwa waziri. Ni miongoni mwa viongozi wanawake ambao walipopewa wajibu waliwajibika ipasavyo, walionyesha mfano, hawakuchoka, walionyesha uchapakazi. Lakini Jenista Mhagama ni miongoni mwa wabunge wanawake wa majimbo ambaye kwa kweli alikuwa anatutia moyo sana sisi ambao tulikuwa wabunge wa viti maalum, akituhamasisha sana kwamba tuende majimboni na tunaweza.
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Hajawahi kutoa maneno ya kukatisha tamaa, daima amekuwa akitupa maneno ya kututia moyo, kutuambia tunaweza, tuende, kila mtu aweze kuishi ndoto yake.
Salamu Maria, umejaa neema.
Na hata kwenye nafasi ambazo amehudumu kama waziri, tumemwona katika wizara zote alizohudumu, kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kusimama na kutimiza wajibu wake kwa kadri ambavyo majukumu yake yalimtaka.
Wakati ule wewe uko Chadema ulifanya naye kazi, hebu niambie namna ambavyo uliweza kufanya naye kazi, maanake wakati ule bunge lilikuwa ni la moto. Hebu una kumbukumbu gani ambazo unasema ulipitia wakati ule, wakati wewe uko Chadema na yeye akiwa ni kiongozi wa bunge pale bungeni kama chief whip?
Ni kweli kwamba wakati sisi tu wabunge wa upinzani na tukiongoza kambi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Jenista Mhagama amehudumu kama chief whip au kwa nani wa serikali bungeni. Kwa kweli alisimama kuhakikisha yale ambayo serikali inatamani yafikiwe ndani ya bunge, Jenista alihakikisha yanafikiwa. Hajawahi kushindwa katika hoja yoyote ambayo aliisimamia. Kwa hiyo hapo tu tayari anatuonyesha ni mtu ambaye kwa kweli akisimamia jambo lake anaweza kulifanikisha kwa kadri ambavyo Mungu amemjalia vipawa vyake.
Kukaa naye unafikiri bungeni kuna kitu gani kimekosekana sasa kukosekana kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama marehemu?
Tumempoteza mbunge mwenzetu, tumempoteza kiongozi mwanamama, tumempoteza mbunge wa jimbo mwanamke ambaye alikuwa anatutia moyo, anatutizama kama wadogo zake, ambaye alikuwa anatuongoza na kutushauri. Kwa kweli tumepoteza mshauri, tumepoteza dada, tumepoteza mama, tumepoteza kiongozi mwenzetu.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.